Katika sio namba 2 tuko na TOMMY FLAVOUR na K2GA. Siku ya Alhamisi, mfalme wa muziki wa Bongo Flava ALIKIBA alitangaza rasmi hatakuwa na Tommy, hatakuwa na K2GA official kwenye muziki, I mean official kwenye lebo yake. Manake sasa kwenye KINGS MUSIC kuna ALIKIBA, Vanilla na Abdu Kiba. Na Abdu Kiba huwezi kumhesabia sana kwa sababu kwanza ni ndugu wa Ali, wa CEO wa lebo. Yaani Abdu Kiba mdogo wake na ALIKIBA. So msanii sasa hivi alobaki official ni Vanilla. TOMMY FLAVOUR nao yuko karibu sana na Aba, na simuona Aba, na kuna mtu mmoja kawekeza hela kwa TOMMY FLAVOUR. Mimi siwezi kumlaumu ALIKIBA kabisa. Hata unakuta kuna msanii anasema, kuna mtu anasema ALIKIBA kazingua. Mara nyingi tushaye kukuta malalamiko, mtu anasema ALIKIBA hawekezi, na hata mimi nishaye kuzungumza ALIKIBA hawekezi kwa wasanii wake. Nishazungumza mara nyingi sana, ALIKIBA hawekezi kwa wasanii wake na nini na nini na nini na nini na nini. Baadaye ndo taarifa nikaja kuipata ile pale, ALIKIBA katoa platform wasanii wale watumie fanbase ya ALIKIBA. Kile ni CHUO. Msanii anapoenda KINGS MUSIC anajua hapa ni madrasa, hapa ni CHUO. Unaelewa? Anajua hapa nimeingia bila mkataba na nitaondoka bila mkataba. Nielewe pointi yangu. Ndio maana nimesema hili siwezi kumlaumu ALIKIBA chochote. Maana yake ni kwamba ALIKIBA anakuleta kwenye map, kwenye ramani ya muziki, unapata mashabiki. Kwa mfano kina K2GA, Vanilla, TOMMY FLAVOUR, Killy, Cheed, tumewafahamu kwa sababu ya jina la ALIKIBA. Maana yake ni kwamba ALIKIBA anawapa wale vijana platform free, hawalipii chochote chochote. ALIKIBA ana fan base kubwa, yaani ukitaja giant kwenye muziki Afrika Mashariki, ALIKIBA brother. So vuta picha, unapewa nafasi ya kutangazwa kwenye platform yake ALIKIBA. Anakupa KINGS MUSIC page na kuposti, yeye anakuposti kwenye page yake, radio yake au media yake inakuposti, na bado mashabiki wa ALIKIBA wanakusupport free, hulipi chochote. Wow. Of course mimi tu niseme ALIKIBA huenda na biashara zake zingine, hategemei muziki kwenye mambo ya maisha. Na bad thing ni kwamba watu wengi hatumjui ALIKIBA, hatumjui Ali Saleh Kiba, tunamjua ALIKIBA. Nikisema hatumjui Ali Saleh ni kwamba hatujui biashara zake zipi anafanya. Yeye ameamua kujiweka kama ALIKIBA, ana media, ana KINGS MUSIC. So anapataje hela? Ana vitu vyake anafanya na sisi hatutaki kujua. Mimi nazungumza kwenye upande wa lebo. So narudi kwenye point yangu. TOMMY FLAVOUR wakati anaenda KINGS MUSIC, yani msanii ambaye kafaidika na ALIKIBA ni TOMMY FLAVOUR. Muondoe Abdu Kiba kabisa, sababu yule ni mdogo wake. Msanii aliyefaidika na Ali Saleh Kiba ni TOMMY FLAVOUR. Yaani TOMMY FLAVOUR kapewa hit song na ALIKIBA. Hata kama anaandika TOMMY FLAVOUR, kitendo cha kumshirikisha ALIKIBA, ile ngoma lazima inakuwa kubwa kupitia jina la ALIKIBA, hata kama umeandika wewe. So msanii ambaye hatakiwi kabisa kulalamika ni TOMMY FLAVOUR. TOMMY FLAVOUR kapewa Umukwano hit song. Sikiliza. TOMMY FLAVOUR na ndio msanii yeye na K2GA ndio msanii wa mwisho kusainiwa ukimtoa Vanilla. TOMMY FLAVOUR ana miaka 3 kasainiwa yeye, Zuchu, Ibra mwaka mmoja. TOMMY FLAVOUR kapewa Umukwano na ALIKIBA kolabo. TOMMY FLAVOUR kapewa Ja na ALIKIBA kolabo hiti pia. Umukwano hiti, Ja ni hiti. TOMMY FLAVOUR kapewa Huku na ALIKIBA hiti. Inawezekana TOMMY FLAVOUR ndo anaandika nyimbo, lakini kitendo cha kumshirikisha ALIKIBA, hiyo ngoma ni hiti. Ngoma lazima iwe kubwa. Ndio ninachozungumza mimi. Kwa katika hizo hiti, hizo ngoma zote kamshirikisha ALIKIBA, zote zimekuwa hiti. Msanii ambaye anatakiwa kujilaumu mpaka hapa alipo ni K2GA. K2GA anatakiwa kujilaumu, kujipiga kichwa hivi na kulia, kushindwa kutumia fanbase ya ALIKIBA vizuri. Kaitumia lakini kashindwa kuitumia vizuri. Mind, na ndio msanii, inawezekana ndio msanii wa kwanza kwenda KINGS MUSIC, kwa sababu yule jamaa anaimba kama ALIKIBA. Ile Isabela mimi nilikuwa najuaga ni wimbo wa ALIKIBA, rafiki yangu. Manake ni kwamba ni mtu ambaye aliadapt mpaka, yani aliadapt kila kitu cha ALIKIBA, uongeaji, namna ya kucheka, hata utembeaji. Lakini ndio msanii ambaye anaondoka kwenye lebo hana kolabo na bosi wake. Cheed na Killy waliondoka kwenye lebo wana kolabo na ALIKIBA. Cheed alikuwa na kolabo yake na ALIKIBA ni Masozi, ukiondoa zile za KINGS MUSIC hizo hizo hizo, it's normal. Alafu Killy, huyo Cheed ana kolabo nyingine ya Rockstar akiwa na Ommy Dimpoz pia. Halafu Killy ana kolabo kubwa na ALIKIBA inaitwa Gubu. Ni moja ya ngoma kubwa sana inaitwa Gubu. K2GA hana kolabo na ALIKIBA. Si unanielewa? Nishe kufanya interview na K2GA hapa, nikamuuliza, akaniambia kolabo ipo na Ali. Mbona huitoi? Kwa nini wenzio wanatoa kolabo na ALIKIBA wewe hutoi? Itatoka. Mwisho wa siku matokeo ni haya. Listen to me. K2GA hata kama akiwa na kolabo na ALIKIBA leo, hata kama hiyo kolabo ipo, hata akija kuiachia baada ya kuondoka KINGS MUSIC, haiwezi kuwa na uzito kama wakati angekuwa KINGS MUSIC. Haiwezi. Na mimi niseme huenda labda ni kujisahau. Yaani K2GA inawezekana aliishi na ALIKIBA mpaka akajifili yeye ni mdogo wake na ALIKIBA, huenda labda. Yaani akajifili yeye yani na ALIKIBA yani hawezi kutengana, hawezi kuondoka pale. Never my brother, never. Hii ni alarm kwa mtu kama Vanilla. Tunajua, yani mpaka sasa hivi tunajua Vanilla huna mkataba kwa sababu ALIKIBA kashazungumza. Tunajua Vanilla huna mkataba pale wa kuingia wala wa kutoka. Tafasiri yake ni nini? Anytime my brother, anytime. Wewe umejipanga vipi? Umejipanga vipi kumtumia fanbase ya ALIKIBA? Na wewe bado huna collab na ALIKIBA. ALIKIBA ni msanii mkubwa sana. So katika msanii ambaye mimi nasema amechezea bahati ni K2GA. Iwe ana collab na ALIKIBA, iwe hana, kachezea nafasi. Angeweza kuitumia fanbase ya ALIKIBA, angeweza kuitumia page ya ALIKIBA vizuri, angeweza kulitumia jina la ALIKIBA vizuri, akatafuta hiti moja, ALIKIBA akamtambulisha kwenye game. Kwa sababu mpaka leo Vanilla hana wimbo ambao unamtambulisha rasmi. Ukipigwa unasema Vanilla. Yaani mtu akisema ngoma gani kali, anasema kuna ngoma ya Vanilla. Zile zingine zote ni ngoma nzuri, sio hit song. Kwa mfano TOMMY FLAVOUR ana hit song my brother. Hit. Ana hit song tatu na ALIKIBA, zote hit. Umukwano, Huku, Ja. Inawezekana Ja isiwe kubwa sana kama zile zingine, lakini tayari ana hiti. Yaani yule kamjua kumtumia ALIKIBA vizuri TOMMY FLAVOUR. Yaani TOMMY FLAVOUR kajua namna ya kumtumia Ali vizuri. Wasanii wengine wameshindwa. Sasa hakuna mtu ambaye anatakiwa kulalamika kwenye hili, awe TOMMY FLAVOUR awe K2GA. Na ndio maana hata wanavyoondoka kama hakuna issue kubwa iliyotokea, ya kawaida, kwa sababu asilimia kubwa watu wanajua hawa wameenda free, wameondoka free, hakuna mtu anawadai chochote. Na ndio maana habari yao ijawa kubwa kivyo, oh, wameondoka wameondoka, kama ilivyokuwa Killy na Cheed. Wakati wanaondoka Killy na Cheed, habari ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu watu walikuwa wanajua hawa wako pale kimikataba, manake wamevunja mkataba, watalipishwa vipi na vitu kama hivyo. Lakini na wakati wanaondoka Killy na Cheed, kulikuwa na vuguvugu linaendelea la Diamond na Harmonize. Kwa hiyo watu wengi wakaanza kurelate tukio la Harmonize na Diamond lilivyoendelea na Cheed na Killy. Baadaye ndio ALIKIBA akaja kuvunja ukimya, akasema hakuna msanii mwenye mkataba hata mmoja. Pale ni kama chuo, njoo soma, ondoka. Na ndio maana hata story ya TOMMY FLAVOUR Na K2GA inakuwa story ya kawaida. Inawezekana kweli hamjanufaika, hamjapata hela, lakini unataka utajirike, upate hela nzuri wapi? Na wakati wewe hujasainiwa. Yaani ALIKIBA anakupa hela kwa mithili ipi? Kwa maana yake ni kwamba ALIKIBA aliwachukua wale wasanii awape platform. Mimi nitakusaidia my brother, nakupa platform julikane, lakini mimi wewe siwezi kukusaini. Chochote unachofanya utajua mwenyewe. Hiyo ndio maana yake. So unapokuwa unazungumza unamlaumu ALIKIBA, utamlaumu kwenye nini? Kwa nini umlaumu? Na wakati kashaweka clear. Mimi hapa sio lebo. Hii ni kama CHUO, njoo jifunze muziki. So kwangu mimi kiukweli hii njia mimi kama nimeipenda zaidi. So katika kitu ambacho Vanilla lazima akae anajua, ajue wenzake wameondoka, yeye anatufaikaje na hali. Simple. So TOMMY FLAVOUR na K2GA kuondoka, mimi kwa kweli big loser ni K2GA. Big loser. Yaani loser ni K2GA. Yaani mimi kwa kweli nimejisikia vibaya sana. Nilivyoona ALIKIBA katoa ile kauli, sikujisikia vibaya kwa TOMMY FLAVOUR. Nimejisikia vibaya sana kwa K2GA. So mnajua yeye ndio loser. Hata kama una collab 5 na ALIKIBA ndani, maana yake ni kwamba asilimia 60 ya mashabiki wa ALIKIBA ile nguvu inapungua. Yaani ile kauli ya ALIKIBA, ile nguvu inapungua kwenu. Lakini mimi ningetamani tu ALIKIBA kama kweli wameondoka, bora ungekaa kimya tu. Kwa sababu kauli ya ALIKIBA inaondoa nguvu kwa wale wasanii. Kwa maana yake sasa hivi wanaanza kujipambania wao. Utafute fan base yako mpya. Zamani si walikuwa wanatumia fan base ya ALIKIBA, sasa hivi unatumia fan base yako, unatafuta fan base yako. Mnaweza. So all the best wanangu. Mimi naamini kabisa hiyo ndio njia nzuri ya kimaisha ya kujipima. So sometimes ikitokea changamoto inawezekana ndio fursa ya wewe kupita kwenye njia nyingine. Sometimes changamoto kwenye maisha ndio fursa ya kimaisha. Yaani changamoto unayokuta kwenye maisha mara nyingi huwa ndio fursa, ndio sehemu ya wewe kutoboa. All the best K2GA, TOMMY FLAVOUR. Kila la kheri kwenye maisha yako.